Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafa wal intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama والشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Naam, tunaendelea na ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Faslun, hii ni faslu fi anwa'i almutaddati, katika namna za mwanamke mwenye kukaeda ni wako namna ngapi, wa ahkamiha, na hukumu zake. Anwa'ul mutaddati, naui, namna za mwanamke mwenye kukaeda, wa ahkamiha, na hukumu zake mwenye kukaeda. Au ahkamu hukirifaisha kwenye anwai, anwai na ahkamu. Faslun fi anwai almutaddat, katika naui za mutadda, wa ahkamuha, na hukumu zake. Wajibu lilmutaddati, na kutapasa apewe yule mwanamke mwenye kukaeda, lakini eda yenyewe awe ni nini? Rajiia, ameachwa talaka rajiia moja ama talaka mbili, sawa. Kuna pasa kwa mwanamke huyo nini? Asukuna, meelewa, makazi. Lazima wewe uliomwacha mwanamke talaka rajia, una lazima miezi mitatu ile umjue akaa wapi, aishi vipi. Ai fi maskani firakiha in laka biha, akae mahala pale alipoachika endapo atafanana napo. Umeelewa? Kwa hiyo talaka rajia ni vizuri mtu usimpeleke kwao, akae pale kwako ambako ulikuwa ukikaa naye, alafu si mkewa, mlali chumba kimoja wala nini. Amalize eda, asa pale katikati waweza ukapata imani ukamrejea, ndo maana yake. Pia wanafaka, pia kuna pasa kwa mwanamke alioacha talaka rajia apewe chakula, ale ubwabwa kama kawaida, walkiswa, umeelewa, na kivazi, ila antakuna nashiza, ila akiwa ni nashiza kabla tilaqiha, kabla ya kuachwa kwake. Kuna wanawake wengine wameachika kwa unashiza. Mwanamke nashiza ni yule ambaye hamtui mumewe, fedhuli, jeuri. Twaelewana lakini. Ai fi athnai iddatiha au fi athnai iddatiha, au alikuwa nashiza katikati ya eda yake akazua unashiza, amtukana mume, ili mradi kuachana ni ugomvi sasa. Kama yajibu laha nafaka, kama kunavyopasa mwanamke kupewa chakula, pia yajibu laha baqiyatul mu'un, kunapasa kwa mwanamke huyo baki ya gharama, ila alatu tandhif, isipokuwa vyombo vya kujipambia, hivyo hatopewa. Maana wajipamba ukafanyeje na wewe uko kwenye eda, au ndo wamtega huyo bwana angalau warudishe nyoyo, hiyo haitakiwi. Mtalaka wangu naomba hela nikanunue wanja, hiyo usitoe. Wayajibu lilbaini, na inapasa. Huyo ni mwanamke aliyoachwa talaka rejea. Sasa tunakuja mwanamke mwenye kuachwa talaka baini, zile za kutinda talaka tatu. Wajibu lilbaini, na kutapasa kwa mwanamke aliyoachwa talaka baini asukuna, makazi, naye apate sehemu ya kukaa, duna nafaka, isipokuwa chakula hakipasi, ila antakuna hamila, ila akiwa ana mimba ya yule mwanamume aliyomwacha, hapo hapana budi, lazima umlishe, kumlisha mwanao, ile mimba mwanao. Tuelewana lakini. Fatajibu nafakatu laha, kutapasa chakula kupewa mwanamke huyu mwenye mimba, bisababi lhamli, kwa sababu ya mimba, ala sahihi, tuendapo kauli sahihi. Wakila kumesemwa Inna nafakat, hakika chakula sawa, ameonekaje? Lilhamli, ni kwa ajili ya ile mimba. Ni kweli, si kwa ajili ya chochote, asingepata chakula kama ana mimba, ni sawa sawa tu, twaelewana. Lakini wajibu ala almutawaffa anha zawjuha, na kutapasa kwa mwanamke alokaeda lakini kwa sababu ya kufiwa na mumewe. Almutawaffa anha zawjuha, mwenye kufiwa na mumewe, kutapasa nini? Alihdadu, kujieka uchafu. Wa huwa alihdadu, wa huwa nako lughatan, kilugha, mahudhu min alhaddi, kumechukuliwa kutoka kwenye neno haddi. Wa huwa almanu, nako ni kujizuilia na kujipamba. Wa huwa sharia, nako kisheria, alimtinau min zina, ni kujizuilia mwanamke na mapambo. Mnaelewa? Mwanamke aliofiwa na mumewe atakiwa akae uchafu miezi 4 na siku 10 akiwa ndani ya eda, sio kujipamba. Na aliofiwa na ndugu yake, aliofiwa na jirani, atakaa uchafu siku 3. Tuko pamoja? Lakini bitarki la lubsi mahbud masbuh, bitarki lubsi masbuh, kwa kuacha kuvaa nguo iliyopakwa rangi. Yaksudu bihi zina, ikawa anakusudia kwa nguo hiyo mapambo. Kathaubi asfari, kama nguo za manjano manjano, au ahmari, au nyekundu, tena vijikanga vyekundu vyekundu vyavutia na rangi nyeupe kama Coastal Union. Asivae hivyo, twaelewana. Wayubahu, inaruhusiwa nguo ghairul masbuh, ambao si yenye kupakwa rangi, min kutinin, inayotokana na pamba, wasufin, wakatani na katani, wa ibrasam, na hariri pia sawa, wa masbuhu, na yenye rangi, lakini rangi hiyo la yuksadu lizina, la yaksudu hakusudii lizina, kwa ajili ya mapambo. Kuna zile tatroni za rangi zakachukua ya bluu ya nini, akashona mwenye kaa nguo zake hizo gubi gubi, kajistiri avaa, haina neno. Twaelewana. Lakini walimtinau minatibi, na kujizuilia na manukato, ai ministimalihi, ajizuilie na kutumia manukato, fi badanin au thaubin au tuamin, sawa, katika nguo, katika kiwiliwili au chakula, au kuhulun au wanja, sawa, ghairu muharrami, ghairu muhrim au muharram, ghairu muhrim. Hiyo sema tu tuelewana, lakini tuelewana. Asema au tuamin au kuhuli au chakula ama wanja, ghairu muharrami, ambacho akikuharamishwa. Amal muharram, ama kile kilichoharamishwa, kali iktihali bil ithmidi, kama kujitia, meneelewa. Huo ni muhrim, itakuwa ghairu muhrim, umeelewa, itakuwa nzuri, asokoa mwenye kuhirimia hija. Amal muhrim, mwenye kuhirimia hija, kaliktihali bil ithmidi, kama kutia wanja kwa wanja manga, la tiba fihi, wanja manga ambao hapana manukato katika wanja huo, faharamu, ni haramu, illa lihajatin, ila kwa haja, karamadi, kama ugonjwa wa matongo ule wa macho. Fayurakhasu fihi lilmuhidda, inaruhusiwa kwa mwanamke ambaye anajiweka uchafu, lilmuhidda. Wama dhalika, pamoja na hayo, fatastamiluhu, atautumia huo wanja ambao ni wadawa, lakini laila ni usiku. Watamsahahu, ataupangusa naharan, ukiwa wakati wa mchana. Ila indati dharuratan, ila ikilingania, ikihitajia dharura, sawa, listimalihi nahara, kuutumia mchana, hapana budi atatumia mchana. Kama dharura au maradhi, lazima na mchana pia apake, atapaka. Ila indati dharura, ila ikilingania dharura, listimalihi nahara. Walilmar'ati, na kuna juzu kwa mwanamke, sawa. Walilmar'ati, ana mwanamke, tahidu, ndio kwa kauchafu, ala ghairi zaujiha, kwa sio kwa mumewe, min karibi laha, miongoni mwa ndugu yake, au ajnabi, au mtukano, ndio jirani nani, atakaa thalathata ayami, siku tatu.
Tuko pamoja lakini eh? Nini faakalu thalathata ayyam, faakalu siku tatu na uchache, siku mbili, moja na nusu. Watahrumu ziyadatu alaiha, na ni haramu kuzidisha zaidi ya siku tatu. Inkasadat dhalika, endapo na akusudia sa mume wangu bwana nini ndugu yangu ninayempenda mimi nakaa siku 14, atapata dhambi zote hizo zilizobakia 11. Fa inzadat alaiha bila kasdi lam yahrum. Sawa, kama atazidisha siku ule mwanamke juu ya msiba pasi na kukusudia, kini bahati mbaya tu nguo ziko mbali, ana ile dera moja tu mwenyewe nda mbio na msiba ndugu yake, lam yahrum, aiwe haramu. Wajibu ala almutawaffa anha zawjuha, na kutapasa kwa mwanamke aliofiwa na mumewe, walmabtuta, na mwenye kuachwa kwa kutindiwa katalaka, walmabtuta, na aliyeachwa kwa kutindiwa talaka. Sawa, ana nini? Mulazamatul baiti, kutapasa alazimiane na kukaa nyumbani. Wayajibu mulazamatul baiti, kutalazimu mwanamke huyu kukaa nyumbani. Wa huwa almaskanu alladhi kanat fihi, napo ni mahala ambapo alikuwa mahala hapo kabla ya kuachwa. Umeelewa? Indal firka, zamani za kuachwa. Illa kabiha, akilingana sawa napo, aweza kaa, hapana mateke na magumi. Walaisa lizauji wala ghairihi, wala hakujuzu kwa mwanamume na aso kwa mume, mashemeji wabaya, ikhrajuha, kumtoa min maskani firakiha, kumtoa mahala alipoachika yule mwanamke. Hii ndio hivyo tatizo kuacha. Hakuna kuachana kwa furaha. Kiachana ni ugomvi tu, mwisho wote utamfukuza tu, na ndugu zake nao watakuja kumchukua tu, hamna kukaa hapa, sikakuacha yeye, huna maana. Lakini sheria atakiwe kuwa kae kwanza pale. Wala laha khuruju minhu, wala hana ruhusa mwanamkeo kutoka mahala hapo. Wa in radhiya zawjuha, ajaporidhia mumewe, mwanamke atakiwi kutoka toka, illa lihajatin, ila kwa haja. Fajuzu la alkhuruju, akiwa na haja kutamjuzikia mwanamkeo kutoka. Ka antakharuja, kama kutoka, fi nahari, mchana, lisharai tuamin, enda nunua chakula, au katani, au enda nunua katani mwenyewe aje suke sijui ni vikapu, wabai ghazili, na kuuza vitu alivyofuma, au kutinin, au kununua pamba, au nahwi dhalika, au mfano hayo. Sawa jamani. Fajuzu laha alkhuruj, kutajuzu mwanamke huyo kwa haja kutoka, kaantaharuja, kama kutoka kwake, fi nahari, mchana, lisharai tuamin, kwa ajili ya kununua chakula, au katani, au kununua katani, wabai ghazili, na kuuza alichokifuma, au kutinin, au kununua pamba, au nahwi dhalika, au mfano hayo. Pia wayajuzu laha alkhuruj, na kuna juzu kwa mwanamke anayekuwa eda kutoka, ila dari jaratiha, mpaka nyumba ya jirani yake, lighazili, mwenyewe ndafuma huko, wa hadithi, na mazungumzo na jirani yake, wanahawihima, yawezekana. Lakini kwa vitu kama hivi sio mchezo mchezo tu, umeelewa? Bishati antarjia watabita fi baitiha, kwa sharti lakini lazima arudi pale na alale nyumbani kwake. Ile eda zina laana zile, kama itakuwa wajilevyalevya tu ovyo ovyo utapata laana, utapata matatizo. Tuelewana? Lakini wajuzu laha alkhuruj aidha, na kuna mjuzikia mwanamkeo kutoka, idha khafat ala nafsiha, atakapoogopea nafsi yake, au waladiha, au mwanawe, au ghairi dhalika, sio kwa hayo, mimma huwa madhukurun fil mutawalat, miongoni mwa ambayo hayo ni yenye kutajwa katika vitabu vyenye kukunduliwa maneno. Bibi, twende tusimame. Faslun, hii ni fasilu, ni faslu ya nini? Alistibra. Sawa, faslu fil istibra, hii ni faslu katika kitu kinaitwa istibra. Istibra ni kujitakasha, umeelewa? Faslun fi akamil istibrai, hii ni faslu katika hukumu za kujitakasha. Wa huwa lughatan talabul baraa, ni kutaka utakasifu. Wa shar'an tarabusul mar'ati, ni kungojelea mwanamke. Bisababi nini? Huduthil milik, kwa sababu ya kuzuka kumilikiwa, fiha, Kwa mwanamke huyo Au zawalihi, au kuondoka hiyo milki anha, kumuondokea mwanamke huyo. Taabuda, asubiri kwa kufanya ibada, sio kwamba asubiri tu, ni ibada kufanya hivyo, akae, kwa sababu mwanamke ni kumilikiwa kama mnavyojua, ana nafasi ya kuingiliwa na bwana wake. Au libaraati rahimiha, au akae kwa kuutakasa mfuko wake uzazi, minalhamli, kutokana na mimba. Walistibrau, na kwa kujitakasha, yajibu, kuna pasa, bisababaini, kwa sababu mbili. Ahaduhuma zawalul firash, ni kuondoka tandiko. Istibra ya kwanza ni kuondoka tandiko, yeye kuwa amilikiwa na fulani na ni mumewe, sawa, hiyo lazima ujitakashe. Wasaati fi kauli lmatin, na itakuja katika maneno ya matini. Wa ima idha mata sayyidu ummil walad, na ama atakapokufa bwana yule bwana mwenye mtumwa ambaye ni bwana wa ummil walad. Ummil walad ni mjakazi aliyezaa na bwana. Sasa huyo bwana akifa, huyo umeelewa, huyo ummil walad lazima ajitakashe ndio amilikiwe na mtu mwingine. Ajitakashe kwa kuwa milki ya kumilikiwa na huyo fulani imeondoka. Si mmenielewa? Lakini wasababu thani huduthul milki, ni kuzuka milki mpya. Wadhakarahu lmusanifu, na hiyo nao pia ya kuzuka milki ameitaja musanifu fi kaulihi waman istahdatha, na yule ambaye imezuka milku amati, umeelewa, imezuka milki ya mjakazi. Waman istahdatha, na mwenye kuzusha milka ama, yani amezusha milki ya kummiliki mjakazi, sawa. Bisharain, kwa kumnunua. La khiyara fihi, hapana hiari kwa mtu huyo, au biirthi, au amemrithi, au wasia, au kapewa kwa wasia, au hiba, au kapewa hiba, au ghairi dhalika, au asokuwa hayo. Min turuki milki laha, katika njia za kummiliki huyo mjakazi, umempata kwa njia yote katika njia tulizozitaja. Wala mtakun zaujatuhu, wala mwanzo hakuwa ni mkewe, ni lazima amtakashe mwezi mmoja. Haruma alaihi, na haramu kwa mwanamke huyo alompata hivyo mtumwa huyo. Inda iradatu watiha, zamani akitaka kumuingilia ni haramu. Alistimtau bia, kustarehe kwaye, hata yastabraaha, mpaka amtakashe. Inkanat min dhawati lhaidhi, amtakashe bihaidhatin, kwa hedhi moja. Ukae naye aingie hedhini atoke, sasa ni wako, sawa. Walau kanat bikra, la walikuwa ni mdogo, umeelewa, umtakashe hivyo hivyo kwa hedhi moja, lakini kama ingia hedhini. Wala yustabraaha, law alimtakasha baiaha, mwenye kumuuza, kabila baiha, kabila ya kumuuza, na wewe mwenye kumnunua naye kabila ya kumtumia naye utamtakasa. Mwenye kumuuza amemtakasa kabla ya kumuuza, sawa, kamaliza wasiwasi wake yeye, na wewe ulionunua nawe umtakase kabla ya kumtumia. Habari ya kuosha vyombo ataosha, lakini kumtumia kumuingilia mpaka amalize mwezi. Walau kanat muntakila, law alikuwa mwanamke huyu kagura, min sabiyin, kutoka kwa mtoto mdogo, au imraa, au kutoka kwa bosi mwanamke, huyo bosi wake ni mwanamke. Wa inkanat al-amatu, hiyo lao hiyo so nini, walau ijapokuwa kanati muntakila, alikuwa huyo mjakazi kagura min swabii, kutoka kwa tajiri mdogo ambaye hawezi muingilia, ndo maana yake. Au imraa, au alikuwa kamilikiwa na mwanamke mwenzake ambaye hawezi muingilia, wewe una lazima ya kumtakasa mwezi mmoja wewe uliomnunua. Wa inkanat al-amatu, na endapo atakuwa mjakazi ni hapo min dhawati shuhur, ni wale ambao hawaingii hedhini, huenda kwa hesabu za mwezi. Famidatuha bishahrin faqat, eda yake ni kwa mwezi tu. Wa inkanat min dhawati alhamli faidatuha bilwad'i, ni kwa kuizaa mimba kama vile talaka. Wa idha stawa, wa idha ishtara, atakaponunua, umeelewa, zaujatahu sunna lahu, kuna sunia kwake. Wa idha ishtara, atakapomnunua zaujatahu, mkewe, mjakazi ambaye kamnunua awe ni mkewe, ndio maana yake.
Suna lahu istibrauha, kuna suniwa amtakashe. Wa amma al-amatul muzawija, ama mjakazi ambaye kashaolewa, au ilmutadda, au mjakazi ambaye yuko ndani ya eda, idha shtaraha, atakapomnunua shahasun, mtu mwingine, falajibu istibrauha, hailazimu kumtakasha halan, pale pale. Fa idha zalat zauja, ukiondoka ule uzaujia, kule kuolewa, walidda, na ikikatika ile eda, ka antulikatil amatu, kama kuachwa yule mwanamke mjakazi, kabila dukhuli au baadahu, kabla ya kuingiliwa au baada ya kuingiliwa, wankadhatil idda, ikakatika eda, wajaba listibrau, hapo kutalazimu atakashwe, sawa, hina idhin, wakati huo. Walimmezelezi bara lakini Wa idha mata sayyidu ummi lwalad, kafa bwana, meelewa, ambaye ummi lwalad huyo ndio bwana wake, kafa huyo bwana kamwacha ummi lwalad. Walaisat fi zawjiyya, na huyu mjakazi hayupo katika uke, wala idda, wala hayuko katika eda, idda tanika, wala hayuko katika eda ya kuolewa. Twafanyaje? Istabraat hatman, mwanamke ule atajitakasha kwa wajibu, nafsaha, kuitakasha nini nafsi yake, kal amati, kama mjakazi mwinginewe tu. Ai fayakunu istibrauha, itakuwa kujitakasha kwake bishaharin, ni kwa mwezi, inkanat min dhawati al-ashhuri, ikiwa ni katika wale watu wa miezi. Wa ila fabihaidha, ni kwa hedhi moja, inkanat min dhawati al-aqrai, ni katika watu wale wa nini wa kurui. Walau istabraa sayyidu, law alitakasha bwana amatahu almautua, aloingiliwa, thumma atakaha fala stibraa alaiha, hapana kujitakasha kwake. Walaha an tatazawaja fil hal, na inawezekana kuolewa mwanamke huyu wakati huo huo, bora apate tu bodaboda mwingine basi aolewa tu inshallah. Tumeelewana, hakuna tatizo inshallah. Wallahu alam bisawab.